Mafuta na chumvi na nyanya na karoti na hoho kwa kumalizia na kitunguu. Tutaanza kwa kuwasha jiko. Baada ya kuwasha jiko tutaweka mafuta. Kuweka mafuta tutasubiri kwa sekunde chache. Baada ya mafuta yetu kuchemka tutaweka kitunguu. Baada ya kitunguu chetu kuwa cha brown tutaweka nyanya. Kuweka nyanya tutasubiri kwa muda mchache ziweze kuiva. Kwa kuchemka tutaweka viazi na ndizi. Ndizi zetu na viazi tutavichanganya pamoja. Baada ya kuvichanganya tutaviacha kwa muda mfupi viweze kuchemka na nyanya zetu ziweze kukauka maji. Kuviacha viazi vyetu muda mchache, kama unavyoona viazi vyetu vimeshatoka maji. Kwa hiyo nitaweka maji kiasi kwa ajili ya viazi vyetu na ndizi kuiva. Maji yangu kiasi kama hivyo. Kuweka maji yangu katika ndizi, nitakuja nitaweka karoti zangu kwa juu. Baada ya kuweka karoti nitamalizia kwa kuweka hoho. Baada ya kuweka hoho nitaviacha kwa muda mfupi viweze kuchemka. Kuacha ndizi zetu na viazi viweze kuchemka vizuri. Hapa viazi vyetu na ndizi zimeweza kuiva. Asante na karibu katika video nyingine. Ndizi zetu ni nzuri pia ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Asante.